Sawa baba, mimi nimekuja huku kuja kujifunza kuuacha umbea na nitauacha.
God have mercy upon us.
Mama, baba, lile tukio lipo mtandaoni, lipo mtandaoni.
Da, yaani yule msanii leo anapiga show tena. Sasa sijui kama Zaituni atakubali kwenda ili nimpate mkwe msanii kama yule Mr. Max, yaani msanii mkubwa, sio wengine anaimba mapiano kama anaimba nyimbo za jandoni. Lazima nimwambie aende, lazima twende, hawezi kunikatalia mi baba yake, tena nimemlea bila mama. Sawa nesi, weke endelee na kazi zako tu, kwa sababu mimi nitakupigisha umbea, mwisho wa siku utachelewa kufanya kazi. Hapana, unaweza kuongea tu. Kuwa nesi sio sababu ya mimi kujifanya mimi ndio mimi. Hapana, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kazi ina nafasi yake na wewe marafiki zangu mna nafasi zake. Unajua siku hizi mtaa umepoa, yaani kumepoa, yani hakuna kashikashi, sijui kwa nini yani. Ni kweli mtaa umepoa sana, umepoa sana, ila mimi ninajua kwa nini mtaa umepoa. Unajua kwa nini? Kwa nini mtaa umepoa? Kwa sababu hakuna hata zile kashikashi, hatusikii hata matukio. Acha nikuibie siri, kwa sababu Kisauti hayupo. Kisauti nasikia amesafiri, amerudi kwao kijijini kwao, na ndio maana huu mtaa wote unausikazii, hakuna umbea, hakuna mambo mambo, hakuna maneno, kwa sababu Kisauti hayupo. Mtaa umepoa kwa sababu Kisauti hayupo. Hey, mchangamshe kigenge ule. Na ni kweli kabisa, Kisauti angekuwepo mtaa huu mpaka mtaa wa 70 huko wote wanajua habari za Kisauti, lakini mtaa umepoa, mitaa yote imepoa, hakuna hata mmoja.
God have mercy upon us.
Yaani hapa ndipo anajulikana Kisauti umuhimu wake. Aya bwana, shoga yangu. Mwanangu Zaituni, nimekuja hapa nikuombe chini ya miguu yako. Yule jamaa leo anapiga tena show, kwa hiyo naomba mimi na wewe tuongozane kwenye show yake, pengine tunaweza kupata nafasi ya kuongea na yule Mr. Max, pengine akakuoa. Baba, kwa upande wangu mimi hapana, hiko kitu hakiwezekani, kwa sababu nadhani hii ni mara ya 35 sasa. Show zake zote tunahudhuria, lakini hakuna hata show moja ambayo sisi tulipata nafasi ya kuongea na huyo Mr.
God have mercy upon us.
Max. Sitaki kwenda mi baba huko. Usinilazimishe kufanya vitu vya kipumbavu we mtoto. Shenzi matusi. Nakwambiaje? Ukitaka unaenda, usipotaka unaenda. Mimi kama baba yako. Hivi umesahau kuwa mimi nimekulea wewe bila mama? Mimi ndo mama, mimi ndo baba. Leo nakwambia hivi, wewe unasema hivi. Basi baba, mimi ukiniambia hivyo tu tayari siwezi kukataa, wakati wewe umepambana kutoka utoto mpaka sasa hivi, niko tayari. Na baadaye baba, tutaenda sote. Ah, umenifurahisha sana mwanangu. Wewe ndiye Zaituni wangu, binti yangu ninayekujua, sio yule ambaye ni mkaidi mkaidi, shenzi matusi lile jini. Usiwe nalo tena, sawa eh?
Nani tena huyu? Ah, mtu umekaa peke yako, wanakuja vitu kama vihoja. Huyu naye anataka nini? Wewe mbona umenisimamia hapo kama ngongoti? Unataka nini?
Ah, samani samani Kisauti, hapa nilipo nilikuwa natoka kwa baba yako, nikaambiwa haupo, umekuja kwenye hii bichi hapa. Sasa nilikuwa nauliza maswali, kuna video inasumbua sana huko YouTube kule katika chaneli ya Gaddafi mtaa umepigwa makofi na afande Mabuti.
Kwani yule Kisauti ndio wewe?
Sasa wewe unataka kuniharibia siku. Nakwambiaje? Unataka kuniharibia siku. Aya, sio mimi.
Sio wewe. Ni wewe. Na ndio maana umekimbia huko.
God have mercy upon us.
Sasa naona umenitafuta, umenipata. Kumbe haunijui vizuri eh? Mimi nina mdomo wa chooni. Nakupa maneno ya chooni. Hivi wewe na hiyo manywele yako kama bongotu la mavi unamsimamia nani? Ina maana maisha yako yamekushinda mpaka ufuatilia Kisauti? Mimi nipo huku peke yangu msituni, mimi na ndege. Wewe unajitokeza hapo.
God have mercy upon us.
Wewe ndo mchawi au? Wewe mchawi?
Kisauti, gadaf gadaf, sauti yake na mwili tofauti, Kisauti. Utacheka na visa vya Kisauti.
Samahani binti, mimi nimekuja hapa ni msanii, najua kuimba mimi, na leo hapa kuna msanii anakuja kupiga show anaitwa Mr. Max. Sasa huyo mimi ndo role model wangu, yani namkubali kinyama. Kwa hiyo kabla hajapanda yeye, mimi kama underground nataka nipande niimbe kidogo, na nikishaimba ndiyo apande yeye. Na kuwaomba, lakini nawaomba, sio kama lazima. Sawa, nitalifanyia kazi hilo. Unaitwa nani? Kwa kweli nitashukuru sana we binti, nitashukuru sana. Mimi naitwa JM. J alafu unaandika M, tafsiri yake ni JM. Mabibi na mabwana, leo kuna mtu anaitwa JM, basi atapanda hapa kuonesha kipaji chake walau kidogo. JM, karibu kwenye stage.
JM? Nani tena huyo JM? Mbona hatumjui?
Humu ndani tupo wazee wenye heshima zetu. Wale wako wapandishi wapo waimba mikojo, hatuwataki. JM hapa wanaijua watoto wa kisasa hii. Twende. Sepetuka, sepetuka, fanya na inama basi inuka, sepetuka, sepetuka, kiuno fanya unakisusa, sepetuka, sepetuka, kama uminama basi inuka, sepetuka, sepetuka, hicho kiuno fanya unakisusa, we unakisusa, unakisusa, wauni, sepetuka, sepetuka, kiuno fanya unakisusa, unakisusa, JM. Sepetuka, loka loka, JM hapa anawasalimia Gaddafi mtaa. Oh yeah, huyu anaitwa JM, kipaji chake mmekiona, kama mtu ana hela hatie hela. Sasa hii ni nafasi ya Mr. Max, msanii wetu pendwa. Mr. Max, popote ulipo, njoo kwenye stage. Nimengojea sana nafasi hii muda mrefu, maana sijawahi kuhudhuria show yoyote ya Mr. Max. Mi mwenzako ndio natamani hata nioe, sijawahi kukosa hata show moja, na atanioa. Natamani hata nioe, atakoa mizimu ya babu yako huko.
God have mercy upon us.
Huyo ni Wazaituni. Mr. Max ni Wazaituni. Jamani we, tunacheza wawili, kambele nami nikae nyuma. Jamani wewe, tucheze wawili wawili, ukikaa mbele na mimi eti nikae nyuma. Mama ili goma tucheze wawili wawili, ukikaa mbele nami nikae nyuma. Tucheze wawili wawili.
Penzi letu la ukweli, la ukweli, penzi letu la ukweli, tunapendana. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Nipe penzi lote, usilibakishe, ninywe lote kitandani, nilinywe lote kama maji, nilioge kama yangekuwa maji. Baby, nakupenda, mbali yangu wewe usije kwenda. Kwenye maisha yangu sijawahi kupenda kama navyokupenda wewe penzi wangu. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Yeah, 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 yeah. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Baba, hii ni saa 8. Hebu tuondoke nyumbani. Hakuna hata mtu mmoja humu. Baba, unasubiri nini baba? Nasemaje Zaituni? Leo mi siondoki mpaka nipate nafasi ya kuongea na huyo Mr. Max. Yaani hapa siondoki. Yaani baba, show imeisha toka saa 6, saa 7, hii saa 8 sasa. Hiyo nafasi unayosemea wewe ni ipi? Leo tushafeli baba, hebu tuondoke nyumbani baba. We Zaituni, hebu nyamaza. Huyo anatoka. Yaani mavazi ni yale yale, lakini yupo kwenye kiza. Na Max kavua. Mama, leo naweza leo ndoto yangu naitimiza. Leo ndoto yangu naitimiza leo. Mkwe wangu huyo. Na anakuja hapa kwenye meza yetu. Mbona kama anasogea huku? Baba ni kisamvu. Zaituni. Wewe, nyamaza. Shenzi, haya toka.
God have mercy upon us.
Nimekwambia toka.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha.